Ananiambia babu yangu siku moja kuhusu kisa kilichotokea msikitini kwao huu mwezi wa Ramadhani, kwenye msikiti mmoja ambapo yeye anaswali. Anasema babu yangu, bwana mmoja baada ya kumaliza swala yake kutoka akapata viatu vyake havipo. Akavitafuta kila mahali, penye makabati yale ya watu wakiwekea viatu hakuna. Akazunguka msikiti mzima hakuvipata. Akarudi kwa imamu kumwambia kwamba viatu vyake vimeibiwa ili atangazie umma, labda huenda kuna muumini amevivaa kimakosa. Imamu akawasha kipaza sauti akatangazia, jamani, ndugu zangu Waislamu, kuna mwenzetu mmoja hapa amepoteza viatu vyake. Sasa ikiwa kuna mtu aliyevivaa kimakosa, tafadhali mwenyewe yuko hapa, wewe vibwage tu hapo nje, akitoka atavipata. Yule bwana aliyepoteza viatu akamwambia imamu, hebu nipe hiyo microphone. Akaanza kuipuliza. Akasema, mimi ndiye niliyepoteza viatu vyangu hapo nje. Sasa jamani, msikitini ni mahali pa ibada na huu ni mwezi wa Ramadhani. Mimi nina saumu na hata sijui futari nitaitoa wapi. Msinione eti na uhitaji sana huu Uislamu wenu bwana. Aliyechukua viatu vyangu avirejeshe, la sivyo nitamfunga kunya na kukojoa. Asanteni. Na wewe yatafakari hayo.